Akakamatwa kwa kukaidi amri ya koti, mahakama, na akasema kwamba yeye alikuwa mgonjwa, alikuwa anapata matibabu, akaambiwa alete makaratasi za daktari.
Yes. Mhm. Yes. Yes. Mhm.
Huyu ni tapeli mkubwa. Anasema kwamba yeye ndio daktari, alikuwa anajitibu.
Yes, na dawa za kienyeji.
So,
Mm.
unitapeli 76 million, useme huwezi enda mpakani kwa sababu ulikuwa mgonjwa, kwambia fine, leta makaratasi za daktari.
Lakini pia Tina pia ule
Anasema mimi ndio daktari, mimi ndio daktari wa kienyeji, nilikuwa najitibu na madawa za kienyeji.
unajua Tina pia unajua pia Tina ni hatari Tina kwa ule jaji ambaye Tina unajaribu kufunga daktari wa kienyeji.
Imagine. Mganga hakuna, unafunga Munai, unafunga.
Mm. Naweza mfunga hivi Tina akugeuze kobe.
Wengine hawa ni maconmen, let me tell you.
Eh?
Wengine, unless ni imani yako, I don't think it makes sense to you.
Yes.
Unless ni imani yako.
Wengi ni maconman Tina.
The people who believe in such nonsense, let me tell you, I'm calling it nonsense because it is nonsense.
Mhm.
Kwa sababu ukianza kumwambia eti mwanadamu mwenzako anaweza kukulinda, atakupatia sijui no, multiply, they are a bunch of conmen.
Kurudisha aliyepotea na yeye bibi yake alitoroka juu ya hiyo ujinga.
Okay, so juzi nilikuwa nimeenda because I like working out in the morning. Nilikuwa nimeenda tu, tizi yangu asubuhi, nikaona bango kama hiyo. I just started like, nikaanza kucheka tu mwenyewe.
Kawangware huwezi tembea 10 meters Tina haujaona pale juu moja.
Ati tunatibu boma. Nikacheka, I was like, but seriously.
Mm? Yes.
Nilicheka tu nikipiga sema nonsense, ati tunatibu boma, tunarudisha bwana, tunarudisha bibi anaana hanya hanya huko nje.
Yes.
Nikasema what?
Utajiri.
Ati tunatibu ongezwe mshahara, upendwe na mdosi.
Yes.
Who? What kind of nonsense is that?
Ati mpaka Tina utajiri na yeye mwenyewe anataka kwa nyumba ya karatasi.
Yes. Yeye mwenyewe.
Si kwanza ajijenge yeye mwenyewe. Ah, matapeli.
I think watu wanastahili wawe wajanja. Unaelewa?
Mhm.
Kwa sababu kuweka matumaini yako kwa mwanadamu mwingine ambaye yeye wewe kazi yako ni kwenda kwa mganga leo anakuambia leta kuku wa kike ambaye ni rangi nyeusi. Wewe unaenda kutafuta kuku ambaye amenona because you have hope.
Yes.
Kazi yake ni kukula kuku wako tu kila wiki. Kila mwezi anajua ule mama kutoka kule Kawangware ataleta kuku, ule mzee kutoka kule mwingine mwezi ataleta mbuzi.
Wale
Yaani amepiga hesabu na watu wakora matapeli namba moja.
Tina wanakuitishanga kila kitu. Mpaka sasa kuna kitu atakuitisha ile Tina ni hauwezi pata.
Kama nini sasa?
Jasho ya kobe. Alafu kama amekula mbuzi, akakula kuku, akakula nini?
Na kuna wengi ambao wametekwa fikra kabisa Munai. Unapata na mshahara wake kubwa huwe inaenda kwa huyu daktari wa kienyeji unikute. I work like this like a goat. Nifanye kazi kama punda hivi.
10%.
Nipelekee mtu pesa yangu unikute.
Mm. Kama ule rafiki yangu lakini sitamtaja Tina siku hizi pale yuko.
Ai, unikute, unikute.
Alikuwa pale Roysambu Tina.
Eh.
Ameweka pale mganga kutoka Mombasa.
Eh.
Yes, ukichunguza vizuri ni rafiki yangu sana Tina.
Jamaa tu hapa Githunguri.
Pale Uncle Sam kazi yake ni kupiga Kenya Kenya. Ni jamaa tu Mluya, ni ile kutafuta tu.
Aki ni Mluya.
Alai, lakini pole sana pale yuko, imebidi niseme tu.
Aki.